Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Shehe Abubakar Zuberi bin Ali, Mufti wa Tanzania. Waheshimiwa viongozi wote wa serikali, viongozi wa dini zote, wananchi wote na wanahabari, habari za jioni. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, naomba nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana mahala hapa leo tukiwa salama. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, mnamo tarehe 23 Agosti 2020 wakati ukizindua Kanisa Katoliki parokia ya Mama Bikira Maria wa Imakulata hapa Chamwino, uliendesha harambee ya ujenzi wa msikiti huu na kupatikana fedha taslimu shilingi milioni 25,660,360. Fedha hizi zilifunguliwa akaunti kwa maelekezo yako. Kufuatia harambee hii iliyofanyika siku hiyo, wadau mbalimbali waliweza kukuunga mkono ili msikiti huu uweze kukamilika. Mheshimiwa, waliokuunga mkono ni Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mawaziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Wakuu wa Mikoa na Wilaya zote Tanzania, viongozi wa serikali, taasisi mbalimbali, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, taasisi mbalimbali, waumini wa dini mbalimbali, wafanyabiashara, watu binafsi na bila kusahau SUMA JKT. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, tarehe 25 Agosti 2020 ulielekeza jukumu la ujenzi wa msikiti huu kwa Jeshi la Wananchi wa Tanzania kupitia Jeshi la Kujenga Taifa. Kazi ya ujenzi huu ilianza rasmi tarehe 28 Agosti 2020, ambapo hadi leo hii msikiti huu umekamilika asilimia 20 ukiwa na mwezi mmoja na siku 28. Msikiti huu umegharimu jumla ya shilingi milioni 319,280,359. Endapo kazi ya ujenzi angekabidhiwa kontrakta mwingine pasipo Jeshi la Wananchi wa Tanzania, basi angetumia shilingi milioni 439,491,600. Lakini kwa kuwa wametumia vijana wao kutoka Jeshi la Kujenga Taifa, wamesevu au wameokoa shilingi milioni 120 milioni na laki mbili kumi na moja mia mbili arobaini na moja. Hadi sasa msikiti huu unamalizika. Zimebakia fedha ndani ya akaunti hiyo iliyofunguliwa milioni moja na laki moja thelathini na tatu mia tatu themanini na nane. Mheshimiwa Rais, kukamilika kwa msikiti huu utachukuliwa au utatumiwa na waumini wapatao 500 katika kuswali. Hapo siku za nyuma waumini walikuwa wakiswali si zaidi ya 150. Nasema Mheshimiwa Rais, hongera sana kwa kujali wananchi wako wa Tanzania. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kabla ya kuhitimisha, naomba nitumie fursa hii kukushukuru wewe binafsi kwa moyo wangu wa dhati kabisa, naipenda Tanzania yangu. Kwa kuliamini jeshi lako na kulipatia kazi ya ujenzi huu na kuwezesha kuliweka jeshi lako kuwa karibu na waumini wa madhehebu mbalimbali ndani ya Tanzania yenye amani na utajiri mkubwa. Aidha, nawashukuru wadau mbalimbali waliowezesha kupatikana fedha na Aidha, nawashukuru wadau mbalimbali waliowezesha kupatikana kwa fedha za kukamilisha msikiti huu ambao umekamilika asilimia 100. Vile vile niwashukuru waumini wa msikiti huu na viongozi mbalimbali wa dini ya Kiislamu waliotembelea hapa kwa ushirikiano walioonyesha muda wote wa ujenzi wa msikiti. Nasema sana asanteni sana. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kwa niaba ya Mkuu wa Majeshi Jenerali Venance Salvatore Mabeyo, maafisa askari vijana na watumishi wa umma, naomba nikushukuru tena Mheshimiwa Rais kwa kuliweka jeshi lako karibu na wananchi. Aidha, napenda kuhakikishia kuwa Jeshi la Kujenga Taifa lipo tayari wakati wowote kutekeleza maelekezo yako Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu. Tunakuombea afya njema na maisha marefu. Napenda niwaambie hadhara hii, maelekezo yako ndiyo yamesababisha msikiti huu unaonekana hivyo, na pia mchoro ulio Kujenga jengo hili Mheshimiwa Rais aliupitia na kusema ujengwe na kutoa ofisi ya mufti. Asanteni kwa kunisikiza, naomba niwasilishe Mheshimiwa Rais.
Naomba tumpongeze sana Meja Jenerali Mbuge. Sasa kwa utulivu mkubwa, naomba wote tutulie. Mheshimiwa Rais anakuja kuzungumza na Waislamu wote na hadhara hii. Naomba tumpigie makofi mengi sana sana. Hakika ni heshima kubwa leo kwa Waislamu wote, na mapema Mheshimiwa Rais tulisikia salamu mbalimbali na ibada iliendeshwa hapa. Kwa hiyo mambo hapa yalikuwa ni mazuri sana. Hii ni heshima kubwa kabisa. Hebu tuwapigie makofi mengi Waislamu hawa kwa sababu leo wamefanya jambo zuri sana. Mheshimiwa Rais.